Nafikiri kwa sasa hivi ile energy ambayo tulikuwa tunahitaji kuiona kwenye muziki wa Bongo Flava, especially kwa wasanii wetu wa Tanzania, basi ile energy imeshafika ama wakati wake ndo huu hapa, kwa sababu sasa hivi nikitazama kwenye mtandao kama YouTube naona ni maajabu mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi mitandaoni. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Kwa kipindi cha zamani wasanii walikuwa wakiogopana sana kuachia ngoma. Yaani ukiona msanii katoa ngoma basi wasanii wengine huwa wanakaa kimya ili kumpa njia ama nafasi yule msanii ngoma yake itembee, kisha watu wakishaichoka ndio wao watoe ngoma nyingine. Sasa hii imekuwa ni tofauti sana kwa kipindi cha sasa hivi, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kwenye mtiririko wa ngoma ambazo zinafanya vizuri YouTube, kwenye ngoma ambazo zipo trending, unaweza ukaona ni wasanii ambao hata hujawahi kuwatarajia labda. Sasa ndaanza kukupa listi za ngoma ambazo zinasumbua sasa hivi Tanzania, lakini pia hawa ni wasanii ambao wameamua kuibadilisha kabisa ile dhana ya kwamba inabidi utoe ngoma usikilizie, ndo wenzio watoe ngoma. Sasa hivi ukitoa ngoma na sisi tunatoa ngoma, yani mashabiki wenyewe ndo waamue ngoma ya nani ni kali, au sio? Kama unakumbuka tulikuwa tumefikia hatua ya kuwashindanisha wasanii wawili rappers kutokea nchini Tanzania. Hapa namzungumzia rapper Young Killer pamoja na rapper Young Lunya, kwa sababu Young Lunya alitoa Freestyle Session 5 ambayo iliingia kwenye trending pia, watu wakaizungumzia sana na ilisemekana ama imeonekana kwamba Young Lunya amewadisi watu kama vile Young Killer pamoja na Rapture. Sasa Young Killer pia akatoa Freestyle Session 6 ambayo pia iliingia kwenye trending kumjibu Young Lunya kwa kile kitu ambacho amekifanya kwenye Freestyle Session 5. Sasa hizi ni vitu ambavyo siku mbili hizo zilisumbua sana. Kumbuka kwamba msanii Diamond Platnumz tunavyoanza mwaka tu aliahidi kwamba huu ni mwaka ambao utakuwa ni mwaka ambao yeye atatrend kuanzia Januari mpaka mwisho wa mwaka. Sasa Diamond Platnumz alianza mwaka kwa kuachia ngoma kama vile Zuena pamoja na Yatapita, zilifanya vizuri, lakini pia hapa katikati amekuja kutujia na blessing nyingi kutokea hizi naweza nikasema ni ngoma ambazo ni za mataifa, kwa sababu amefanya video ambayo ilikuwa ni ya My Baby akiwa na Chike, lakini pia akaja kufanya ngoma nyingine ambayo ni Shu akiwa amemshirikisha Cherry Ngosi kutokea South Africa. Hii ni ngoma ambayo inaitwa Shu, inafanya vizuri sana kama ngoma ya mapiano kwa sasa hivi, na ni ngoma ambayo ipo sasa hivi trending, au sio? Sasa pia ALIKIBA pamoja na MARIOO walikuwa na project yao ambayo walisema wataitoa. ALIKIBA kumbuka alisema, kuna Twitter aliandika na kusema kwamba anakuja kutengeneza hit. Sasa hii hit imeshatoka, inaitwa Sumu akiwa na MARIOO. Yani ni ALIKIBA featuring MARIOO, inaitwa Sumu. Sasa hivi pia imeingia kwenye trending. Umeona? Ipo kwenye namba kama 20 kama sio 10 na kitu. Lakini pia ngoma nyingine ambayo ni cha ajabu sana hichi kitu, tulikuwa hatujafikiria labda watu wengi, baada ya kumuona Diamond Platnumz ameachia ngoma na ALIKIBA pia akatoa ngoma. Jux pia kabla kwanza hata ya ALIKIBA, Jux aliachia ngoma ambayo inaitwa Enjoy akiwa na Diamond Platnumz. Sasa unaweza ukaona hapa Diamond kaachia ngoma ambayo ni Shu akiwa na Cherry Nkosi, lakini Jux pia kaamua kutoa ngoma ambayo amefanya na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Enjoy. Kwa hiyo shabiki unaweza ukaona hapo, ukiingia kwa Jux unakutana na ngoma, ukiingia kwa Diamond unakutana na ngoma, utadecide uende kusikiliza wapi. Lakini pia kama nilivyosema, ALIKIBA ameachia ngoma yake ya Sumu akiwa na MARIOO siku ya jana. Tunafahamu wote sasa hivi MARIOO anavyo trend kupitia ngoma tofauti tofauti ambazo zimekuwa ni hit. Kwa hiyo ukimweka pia kwenye ngoma yoyote, jua kwamba ngoma yako inaweza ikaenda viral sana. Sasa utashangaa pia kumuona ALIKIBA yuko na MARIOO, kwa sababu nafahamu ALIKIBA hanaga balaa dogo, balaa yake ni kubwa sana, na kumweka MARIOO kwenye hii ngoma inafanya hii ngoma pia kuonekana kama itakuwa ngoma kubwa. Lakini pia usisahau Rayvanny aliachia ngoma yake ya Sisi akiwa na DJ Jose pamoja na S2 Kids, ikiwa na siku kama 4 hivi. Hii pia inaonyesha kwamba wasanii hawajapoa. Harmonize siwezi kumwacha nyuma kwa sababu pia alishirikishwa kwenye ngoma ambayo huyu ni msanii nadhani kutokea Rwanda, ambayo pia ni ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye YouTube. Unaweza ukaona wasanii hawajaogopa sasa hivi kuachia ngoma kama kuna mtu mwingine pia ameachia ngoma. Hii ngoma ambayo Harmonize ameifanya na huyu jamaa kutokea Rwanda na hisi anaitwa Kenny Sol, Inaitwa One More Time. Unaweza ukaisikiliza pia kupitia mitandao ambayo inatumika kusikilizia na kupakua ngoma, lakini pia YouTube imeshatoka video ikiwa na siku 2 tu. Lakini tutarudi pia kwenye wasanii ambao wana plan za kutoa ngoma kama Platform, nasikia anatoa ngoma leo, lakini pia wasanii wengine wengi. Nataka nikuachie wewe swali kwa huu mtazamo sasa, unaona mziki wa Bongo Flava ukielekea wapi? Na ukitazama, ukisikiliza ngoma kama ya Marioo pamoja na ngoma ya Alikiba pamoja na Marioo, ukisikiliza unaisikiliza mo bongo piano fulani, yani ni ya mapiano ambayo imemixiwa na Bongo Flava, kwa hiyo tunaita bongo piano. Ni kitu ambacho ni cha kitofauti. Imekuwa tena sio kusikiliza ama piano unasema ni kitu kutokea South Africa straight, lakini sasa hivi kumekuwa na mixing yetu humo ndani ambacho ni kitu ambacho kinakuwa kizuri sana. Usisahau pia ngoma ya Chino Wanaman pamoja na Fid Q inatarajiwa kutoka. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa hivi watu hawaogopi kabisa. Ukisikia msanii mkubwa akatoa ngoma basi wewe usikilizie hiyo, hatunaga tena. Unaweza kuona hii list ya wasanii ambao wote wapo kwenye chat, lakini wote pia wanatoa ngoma bila kuogopana. Hichi ni kitu kizuri na labda ni hatua kubwa sana kuweza kusogea kwenye ule mstari ambao tulikuwa tunataka kufikia. Mimi naitwa Lisike, dondosha comment yako kwenye hizi ngoma zote ambazo umesikiliza, ngoma gani ambayo imekukosha zaidi? Comment section hiyo hapo ndo sehemu yako. Mimi naitwa Lisike, as I told you before, thank you for your time, thank you for watching.